Na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota.
Ukitazama saa yako hapo itakuambia kwamba wakati huu ni muda wa mimi pamoja na Sheikh Muharram Mwaita kukutana na wewe mtazamaji wetu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Nasema kipindi kizuri kutokana na haya ambayo tunakwenda kuyazungumza. Hivyo ni kukaribishe kwa hisani ile ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ukarimu. Ni kukaribishe sasa tuweze kuungana katika dakika hizi kwa ajili ya kunufaika na kile ambacho kinaendelea katika kituo chako pendwa kabisa cha matangazo Africa TV2, kwani ni mwongozo wa maisha, na kipindi hiki ni mwongozo Qur'ani katika maisha yetu haya ambayo tunaishi nayo, ndivyo ambavyo tunayatazama. Sheikh Muharram Mwaita, ni siku nyingine tunakutana hapa, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutupa nafasi tena kuweza kuzungumza yale ambayo tunakwenda kuyatazama. Sheikh, tupo katika siku kadhaa hizi, masiku matukufu haya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na moja kati ya sifa ambayo ukipita mtaani utakuta kila mmoja 90% ya Waislamu wamefunga. Walilahi alhamdu, elimu hii tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Yupo mtu ambaye ana swaumu ya 40, mwingine ana 20, mwingine ana 15. Lakini yupo Muislamu na Muislamu kamili, lakini yeye hafungi bila sababu maalum. Tunafahamu kipindi hiki ndio kipindi cha vidonda vya tumbo vingi. Swaumu katika maisha yetu ya kawaida kwa Muislamu, swaumu ina nafasi gani? Yule ambaye atafunga nini anapata? Yule ambaye kwa maksudi yeye ataamua tu mimi sifungi kwa sababu anajipa maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajampa, yeye atakuwa amepata hasara gani? Karibu Shekhe, tuweze kuzungumzia swaumu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nashukuru kwa kupata fursa nyingine tena ya kuja kubadilishana mawazo katika kipindi hiki cha Qur'ani na Maisha, ambapo leo tunazungumzia kipengele cha saumu.
Na Maisha,
Qur'ani inasemaje kuhusu saumu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii imekusanya vitu kadhaa. Kwanza kuna uslubu, sijui uslubu Kiswahili wanaita hivyo hivyo uslubu eh?
Usulubu inabaki hivyo hivyo,
Haya, kwa hiyo inafahamika uslubu ni nini.
inafahamika
Kuna uslubu ambao umetumika hapa kisheria, kwenye sheria ya Kiislamu. Unapotumika uslubu huu, wanasheria wanajua kwamba hili jambo lilozungumzwa hapa si jambo la hiari, ni lazima.
Ni lazima.
Na uslubu wenyewe ni pale Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikum. Kishaona sehemu kutiba alaikum, jua hapo hakuna, hiyo ni amri ya lazima.
Maana ni amri. Okay.
Ziko amri ambazo mnaweza mkaamrishwa lakini isiwe lazima. Lakini ukishaambiwa kutiba alaikum, labda kupatikane maelezo mengine yanayoonyesha kwamba hicho mlichoambiwa huko nyuma sio lazima. Lakini kama hakutakuwa na maelezo mengine, maana yake hiyo ni lazima.
Naendelea kushikilia kwamba hii ni amri, ni lazima.
Lazima. Kwa hiyo Qur'ani inavyotueleza kuhusu saumu katika maisha yetu ni kwamba saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima. Hizi saumu nyingine zinakuwa sio za lazima, labda pale mtu atakapokuwa amejilazimisha mwenyewe, kwa maana ameweka nadhiri, kuna amefanya makosa, ameadhibiwa kusaumu. Lakini saumu ya kawaida ambayo ni ya lazima ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii huwa napenda sana nilisoma maelezo fulani yakanifurahisha kidogo, yamenikaa mpaka leo, namna gani Allah anavyotumia uslubu wa kuwabembeleza waja wake. Allah ana mamlaka kwa kila kitu, ana haki ya kuamrisha bila kuonyesha faida yoyote ile amri aliyoitoa. Fanyeni, fanyeni, kwisha, na lazima tufanye.
Lakini pamoja na mamlaka hayo, pamoja na haki hiyo aliyokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukiangalia mara nyingi sana anapoamrisha waja wake huwa anaweka na vigezo vigezo vya kuzifanya zile amri zipendeze kwa waja wake,
Maanake anabembeleza.
kama vile anabembeleza.
Subhanallah.
Kwa sababu ukiangalia kulikuwa na ulazima gani wa kuambiwa sisi kule tulikuwa katika kipindi kilichopita tulisema inna salata tanha anil fahsha wal munkar, kwamba swala inakataza maovu, kwa maana kwamba ukiswali kumbe swala inakusaidia kukataza maovu.
No.
Kulikuwa hakuna lazima ya kutuambia hivyo, swalini swalini, kwisha, amri tu, swali swali.
Ingekuwa ni mbaki amri.
Na uslubu kama huu umekuja tena ndani ya saumu. Angalia hapa kwenye hii aya Allah jinsi anavyoiweka amri ya saumu ili iwe nyepesi kwetu, kwa sababu kitendo cha kusema kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga, tayari hili ni jambo zito lishatuangukia, ni jambo la lazima, ni amri, kwa hiyo ni jambo zito.
Lazima, maanake hiyo ni amri.
Lakini Allah hili jambo kulipunguza ule uzito akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum.
Maanake tusione uzito sisi kwamba hili linaokuja sio nyinyi geni kwenu.
Aiwa, sio nyinyi tu, hata waliokuwa kabla yenu pia walifanya.
Subhanallah. Walifanya.
Sasa swali au picha itakayokuja kwa Muislamu, kama wenzetu waliamrishwa na wakaweza, kwa nini sisi tusiweze? Kwa hiyo inakuja kwanza, inakuja roho ya ushindani kwamba kama yani wenzetu wameweza afu sisi tusiweze, kwa nini? Yani wenzetu wamemtii Mwenyezi Mungu kwenye amri ya saumu, sisi kwa nini tusimtii?
Sisi tushindwe.
Lakini pia hili swala sio gumu, ingekuwa gumu wenzetu huko wangeshindwa, sawa eh? Lakini kama wao waliweza, na sisi pia tutaweza. Kwa hiyo
Kwa nini wao waweze sisi tushindwe?
kuna kuja picha mbili hapo. Picha ya kwanza ya matumaini, kama wao waliweza basi hili jambo sio zito na sisi tutaliweza. Lakini pia inakuja sura ya ushindani, kama wao waliweza, kwa nini sisi tushindwe?
Na sisi tutafanya ili tuweze.
Na sisi tutafanya. Ndio Mwenyezi Mungu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lakini sasa anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Hapa Muislamu anatoka hapa anakwenda sehemu nyingine. Nafikiri katika Surat Al Imran kama sikosei, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Sawa, eh? Kimbilieni msamaha wa Mola wenu, fanyeni haraka mkimbilie msamaha wa Mola wenu na pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, wa jannatu 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Lakini pepo hii uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu. Pepo hakuna atakayeipata isipokuwa sisi wacha Mungu.
Sisi wacha Mungu. Tujiweke Sheikh.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin.
Sasa faraja inayokuja kwenye aya ya saumu, kwa sababu kule imetajwa na zimetajwa na baadhi ya sifa za uchamungu. Yani watu watapataje huo uchamungu? Watu wacha Mungu ni watu wenye sifa gani? Zimetajwa hizo sifa huko katika hiyo sura ambayo tumesoma hii aya. Inawezekana ikawa sawa mtu kaziona sifa, lakini anafanyaje fanyaje ili hizi sifa azipate za uchamungu? Allah anakuja kwenye aya ya saumu, anawaambia Waislamu, hii saumu nimeileta ili muwe wacha Mungu. Nani asikimbilie saumu?
Manake ile bonus iliyotangazwa hii swaumu ndo tunayo, tukimbilie kule kwenye ile aya iliyotupitisha ucha Mungu.
Ndio itatupeleka kule ucha Mungu. Kwa mantiki hiyo, kwa kipengele hiki, kila Muislamu ataikimbilia saumu ya Ramadhani, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinampeleka kwenye ile ahadi ya uiddat lilmuttaqin. Kumbe ucha Mungu wenyewe tunaopata ndani ya Ramadhani. Ndio maana utakuta hata Waislamu hakuna mtu anayefanya mchezo ndani ya Ramadhani.
Asilimia 99 kila mtu ana.
Yeah. Watu wanapambana ndani ya mwezi mtukufu, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio watu wanapata ucha Mungu. Ndiko kwenye matarajio kupata ucha Mungu ambao tukiupata ndio tunaingia kule kwenye uiddat lilmuttaqin, Pepo hii imeandaliwa wacha Mungu.
Sheikh, lakini saumu za wenzetu waliopita ndo hizi kweli tunazofunga sisi kiutaratibu, kimaisha yake?
Haijalishi sheria na utaratibu, lakini saumu, wao walikuwa na saumu na sisi tuna saumu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ibada hazifanani. Ziko ambazo zinaweza zikawa zimefanana, lakini nyingi hazifanani wala hakuna ulazima wa kufanana.
Ili mtu Sheikh awe na saumu iliyokamilika ndani ya saumu yake, najua inawezekana ni uwanja mpana, ili mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi ajione kweli amefunga, saumu yake ipo kikamilifu ndani ya saumu yake. Sheikh, nini anatakiwa? Hii kukaa tu na njaa, kutokula na kunywa inatosha kuwa katika saumu iliyokamilika?
Saumu ili iwe imekamilika, kuna mafundisho mengi ambayo yamekuja kutuelekeza namna ya kuzitengeneza saumu zetu. Lakini kabla hatuja kwenda huko, saumu ni chuo cha kutupeleka sisi kwenye uchamungu. Na ukiangalia uchamungu, ukirudi kwenye zile aya kule, wanasema waiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, yani wacha Mungu ni wale ambao wanatoa mali zao katika hali zote, hali za shida na raha. Walkadhimina alghaidh, na wanazuia hasira zao, walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Sawa eh? Imekwenda aya mpaka mwisho, kumetajwa sifa za wacha Mungu. Hizi sifa ukiziangalia ndio maisha ya Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa eh? Kwa sababu Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa watoaji sana.
Hakika
Hata yule ambaye si kawaida yake kutoa, mwezi wa Ramadhani kidogo mtu anakuwa mwepesi.
mwezi wa Ramadhani,
Lakini pia swala la kuzuia hasira, na hiyo fi sarai wadharai inapatikana ndani ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani watu wote wanatoa, aliye nacho na asiyekuwa nacho. Yaani hata yule mtu ambaye ana kidogo, akipata hicho kidogo anakigawa, anatoa.
yani mwenye 100 atatoa 50, atabaki na 50.
Yes, kabisa.
Kweli tunasadiki.
Watu wanatoa katika hali zao zote. Lakini pia hasira zinadhibitiwa sana. Ni watu wachache sana ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukuta wanatukanana, wanapigana. Na ikitokea Muislamu kajisahau, Muislamu zake anamkumbusha, swaumu, swaumu jamani, swaumu. Watu wakishaambiwa swaumu, watu wanashuka. Kwa sababu gani? Wanatekeleza ile sifa ya uchamungu ya kuzuia hasira, inatekelezwa ndani ya Ramadhani.
Naomba tutarejea hapo, tukirudi nikumbushe, tuendelee hapo tulipoishia. Sasa hivi twende mapumziko ili mtazamaji ajiweke sawa kupokea hayo ambayo Sheikh unatupatia. Ni elimu kubwa kweli kweli. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha, na tunaitazama saumu ambayo hii Sheikh anatupitisha hapa. Kwa sasa hivi mtazamaji, tunakwenda mapumziko kidogo, alafu tukirejea hapa tutaendelea na mazungumzo haya ambayo tupo nayo. Endelea kutazama Africa TV, tutarejea. Karibu.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.
Naam, karibu tena. Kama ambavyo nilivyokuambia awali, tunakwenda mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Sheikh, ulikuwa unamalizia kutaja zile sifa za uchamungu ambazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunazifanya. Nakumbuka ulisema kutoa ni mwezi ambao hata wenye kidogo iko kidogo wanakigawa. Tuendelee Sheikh, ili tuweze kuipata picha halisi.
Yaani mimi mara nyingi Sheikh Ayubu nikiziangalia hizi aya za nafikiri kama nilivyosema na Ala Imran, na nikiangalia na hii ya Bakara ya kutiba alaikumus siyam, yani unaona kabisa yale mahusiano, ule uchamungu wa ndani ya saumu unapatikanaje, unauona kule kwa kabisa.
Kwa macho, yani kwa vitendo moja kwa moja.
Yani zile sifa zilizotajwa kule za wachamungu, Waislamu aghlabu ya zile sifa utawakuta nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tatizo tu ni namna gani tunaondoka nazo baada ya Ramadhani kuendelea nazo.
Hilo ndo shida kubwa ipo hapo.
Watu wanatoa, watu wanasameheana, watu wanafanya wema sana ndani ya Ramadhani sana, watu wanaswali,
Wanakurumia. Msikitini ukiingia mwezi kama huu, swafu 20 kwenda nyuma.
misikiti inajaa. Kwa hiyo yani sasa zile sifa ukiziangalia za wacha Mungu, alafu ukija ukiangalia na Ramadhani jinsi inavyowatengeneza watu kuzipata zile sifa, ndipo utakapogundua kwamba Waislamu Ndio maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanabadilika, kwa sababu saumu inawatengeneza kweli, wanakwenda kwenye ule ucha Mungu. Na ndio pale tuliposema kwamba saumu haiwezi kuwa nzito tena kwa Waislamu kwa sababu ya hivi vitu vilivyoambatanishwa na ibada hii ya saumu.
Sasa Shekhe, ulianza kusema mwanzo kabisa, sasa ndo nakuelewa baada ya huu mchakato uliweza kusema yani tunabembelezwa, yani pamoja na yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubembeleza, na mimi nimechukua
Naam. Na mabembelezo yanaendelea, tumeyakatisha tu kwa sababu ya nini? Naam.
na mimi nimeyachukua, yani kiukweli mimi binafsi nimefaidika na ulivyotafsiria hiyo ili mpate ucha Mungu, na bila shaka mtazamaji wetu atakuwa amefaidika nao. Sasa ndani ya mwezi huu mtukufu ambao watu wanafunga, tupo katika mwezi mtukufu na tunazungumzia swaumu. Shekhe, kuna mambo mengi ambayo kimsingi yanazungumzwa, pengine hayana ukweli, hayana uhalisia. Ulisema kuhusiana hasira, chuki, lakini zipo baadhi ya watu wanasema mwezi kama huu shekhe, ukimpiga mtoto akilia unakuwa umefungulia. Hizi shekhe, manake huruma, manake huyu anayempiga mtoto anaonekana katika jamii kama huruma hana. Je, ni kweli kwamba ukimpiga mwenzio ama ukimkera kwa makusudi moja kwa moja kwamba wewe saumu yako inakuwa na mushkil, Sheikh Muharram?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hii hadithi muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yani Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema yoyote ambaye atashindwa kuacha maneno machafu, maneno yasiyokuwa ya kweli, ya uzushi, ya nini, na kuyafanyia kazi, na vitendo vingine vya uongo, vya uzushi, vitendo visivyokuwa vizuri, mtu huyu mwenye sifa hizi za vitendo vichafu na maneno machafu, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyu kuacha maji yake na chakula chake.
Subhanallah.
Maana yake ni kwamba mtu anayefunga lakini bado akawa hajajizuia na machafu, huyu saumu yake haina faida. Huyu hatusemi kwamba hana saumu kwa maana imeharibika. Saumu ile kwamba kifiki, wajua kuna saumu ya kifikihi.
Somo ya kifiqhi hiyo ndio ikoje?
Saumu ya kifikihi ni ile saumu iliyokamilisha yale masharti. Umeacha kula, umeacha kunywa, umeacha kukutana na mke wako, sawa eh? Wewe watu wa fiqh wakuangalia wanasema wewe umefunga. Lakini saumu ambayo ndio imekusudiwa sasa na Qur'ani ya kutufikisha kwenye uchamungu, utakuwa unayo? Kwa mtu ambaye hawezi kuacha maneno machafu, hawezi kuacha vitendo viovu, huyu mtu hana saumu ile ya kutufikisha kwenye uchamungu.
Manake hii ataipata tu ile ya kifiqhi uliotuambia.
Basi kwa maana kwamba hawezi yani hakimu hawezi kusema kwamba kama mahakama ya kadhi ingekuwepo, hawezi kusema kwamba huyu mtu apigwe bakora kwa sababu hakufunga. Wewe umefunga.
Kifiqhi inaonekana kwa kufunga.
Kadhi anaangalia fiqhi, sawa eh? Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala unaangaliwa ile roho ya ile ibada yenyewe
Manake wewe bado utakuwa hujaifikia ile ili upate.
kabisa kabisa. Unajua katika Uislamu unaposoma sheria kuna vitu vizuri sana yani. Kuna vitu vina adhabu duniani, kuna vitu vina adhabu akhera.
Maana kuna vitu vinaanza duniani kuadhibiwa.
Yes, kuna vingine havina adhabu duniani, lakini kwa Mwenyezi Mungu akhera kuna adhabu. Kuna vingine kwa Mwenyezi Mungu ukishatekelezewa hapa huko Mwenyezi Mungu huna tena adhabu. Kuna vingine vina adhabu hapa na huko. Sasa tukiangalia kwenye saumu hapa, tunaiangalia saumu, kuna saumu hiyo tuliyosema ya kifikihi, hiyo ina adhabu hapa. Ukionekana umeacha kufunga bila sababu ya msingi, na mahakama ya kadhi ipo, ukikamatwa na polisi wakufikisha mahakamani, kuna adhabu utapewa.
Maana umeacha ile ya kifiqhi.
Umeacha saumu, wao wanasema umeacha saumu. Saumu gani? Saumu ya kuacha kula, kunywa, kujamiana na mkeo na vitu vingine vile vya waziwazi vya kufungua. Lakini hii unaweza ukawa nayo, saumu hii unaweza ukawa nayo, lakini ikawa sio hii ya kutupeleka kwenye uchamungu.
Kwenye ucha Mungu.
Ndio hii Mtume anaosema kwamba mtu ambaye hawezi kuacha maneno machafu wakati anafunga, wala hawezi kuacha vitendo viovu, huyo hakuna haja ya kuacha maji yake na chakula chake, anywe tu, endelea tu kula.
Anywe tu, ale.
Kwa sababu gani? Ile saumu ya kupeleka kwenye uchamungu wewe huna, huwezi kuipata kwa njia hiyo.
Kwa hiyo hilo linatosha kabisa katika jawabu la swali lako.
Kifiki. Umemaliza. Sasa shekhe, kuna watu wana tabia zao. Kila binadamu ana tabia yake ambayo pengine tabia alokuwa nayo yeye si haramu kama watu wanavyosema, kwa sababu wanazuoni wanatofautiana. Kuna mtu ana tabia yake ya kuvuta sigara katika siku za kawaida. Na huyu mtu sasa hii imemwathiri kiasi kwamba akisikia adhana yeye anatafuta eneo alojificha, anakuwa anaumwa shekhe.
Piga kwanza kidogo.
Anapiga kwanza, baada hapo ndo anafungua na tende. Sheria ya Kiislamu shekhe inatuambiaje? Walau tuone zile tabia zetu za kimazoea. Kuna mwingine mazoea yake yeye bila kutokusengenya sikii raha. Kwa hiyo anaumwa, ikifika magharibi anamchukua jirani yake, bwana njoo, wanaanza kusengenya pale. Imekaje hii?
Naam, kwanza kabla sijalijibu hilo nimesahau kuna kipengele cha swali lako cha lililopita kuhusu mzazi kumwadhibu mtoto wake. Mzazi kumwadhibu mtoto wake haingii kwenye tabia mbaya. Labda akiwa sasa anampiga tu bila sababu. Kama anampiga bila sababu itaingia kwenye tabia mbaya na inaweza ikamharibia saumu yake.
Tunaita tabia mbaya.
Lakini kama atamchapa kwa sababu ya kumfundisha adabu, basi hata akili ya mtoto hiyo haiwezi kuingia kwenye tabia mbaya wala haiwezi kuathiri saumu ya mzazi.
Kwa hiyo wazazi, watoto wakiwa hawana adabu huko, tuendelee kuwawajibisha,
Wachapwe tu hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapewe viboko.
tuwanyoshe tu.
Naam.
Naam, sawa.
Ama kuhusiana na tabia hizo, tabia vibaya, lakini umetoa mfano wa sigara na ukasema inawezekana ikawa si haramu, lakini sigara ni haramu Sheikh.
Vitabia vyetu hivi. Na
Sigara ni haramu.
sawa, nimepokea hiyo.
Swala la sigara kwamba si haramu sio sahihi, kwa sababu unajua mashekhe waliotangulia wazee wetu hawalaumiwi kwa kusema kwao sigara si haramu, kwa sababu hata wakati wao unajua sigara haina aya wala haina hadithi.
Sawa.
Ni sigara inachunguzwa kwa misingi ya kisheria. Misingi ya kisheria, moja katika vitu vinavyoangaliwa, je, hiki kitu kina madhara kwa mwanadamu? Sawa eh? Hiki kitu labda kina ulevi ndani yake, kina levya. Sasa moja katika vitu walivyoviangalia mashekhe huko nyuma ni swala la madhara. Madaktari walikuwa hawathibitishi kwamba sigara ina madhara miaka hiyo ya nyuma.
Kwa kipindi hiko. Na ndio maana kwao wao
Kwa hiyo wazee wakabaki kwamba sigara ni makuruhu, na walibaki makuruhu kwa sababu gani?
na walikuwa wako sawa.
Sigara wao walifananisha na mtu kula vitunguu. Sigara ilionekana madhara yake ni kunuka mdomo tu, kwamba mtu akivuta sigara anuka vibaya, lakini madhara ya sigara yalikuwa bado hayajathibitishwa. Sasa hivi madhara ya sigara yamethibitishwa wazi wazi.
Wazi wazi.
Kwa hiyo hakuna tena swala la umakuruhu. Sasa hivi ni haramu, kwa sababu Muislamu haruhusiwi kujidhuru.
Kabla hujaendelea hapo hapo, nimevutika na hiko ulichokizungumza, tutarudi katika ile swali la msingi. Lakini kuna watu wakishafuturu, wakishaswali tarawehe, wanakaa shura, wanakula mirungi. Sheikh, mirungi nayo imekaje katika sheria?
Mirungi pia inaingia katika mlolongo huo. Madhara ya mirungi pia yako wazi, yametajwa, madaktari wanataja, lakini pia mirungi ina stimu kama wanavyosema wenyewe, ina ulevi. Watu wana nini?
Kwa hiyo huyu anayevuta sigara na anayekula mirungi mwezi mtukufu wa Ramadhani imekaje sheria?
Ndio tunarudi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao watakuwa wamefunga saumu ya kifikihi, lakini saumu ya kuwafikisha kwenye uchamungu.
Ile
Sasa uchamungu gani huwezi kuacha yaliyokatazwa?
vitu ambavyo vina madhara.
Inakuwa bado, kwa sababu hii saumu inatakiwa ikupandishe, sawa, ikufikishe kwenye daraja. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia vijana waoe, aliwaambiaje? Vijana, anayeweza mahari aoe, anayeweza gharama za kuoa aoe, asiyeweza ajilazimishe kufunga. Kwa nini kufunga? Fa innahu lahu wija, kufunga ni kinga. Kinga ya nini?
Ndio swali utaulizwa.
Kinga ya maasi. Mtu anapofunga kwa kawaida moyo unajengeka katika uchamungu kwa sababu ya saumu. Moyo ukishajengeka kwenye uchamungu, maana yake wewe mtu utaacha maasi. Kwa hiyo saumu ni kinga. Na watu wengine wakafikiria kwamba tu, wengine wanazungumzia sijui kidaktari, sijui kwamba mtu akifunga mwili unalegea, anakosa nguvu ya kuweza kufanya maasi na nini na nini. Kuna watu mtu ikiadhiniwa atakula hajakula anaenda kufanya mambo mengine ya maasi.
Kwa hiyo inatokana na mtu tu mwenyewe.
Ni mtu tu. Kuna mtu kawa huna nguvu, huna nguvu tu. Ushakufikisha miaka 60, 70, mwili lazima umechoka. Kuna vijana miaka 20, miaka 30 Ana uwezo adhana ikilia hata kabla haijaadhiniwa akaenda akakutana na mke wake.
Miaka 20. Na yupo kijana huyo ana miaka 20 hata akitaka kukutana na mke wake mtihani. Kwa hiyo inakuwa tu ipo moja kwa moja.
Alichokusudia Mtume kwamba saumu ni kinga, kwa sababu saumu inatengeneza uchamungu kwenye moyo. Sasa kama imeshindikana bado unafunga, bado unavuta sigara, bado unafunga, bado unakula mirungi, bado unafunga, bado, maana yake hapo uchamungu haupo. Ndio maana Mtume akasema mtu ambaye atakuwa anafunga lakini hana uwezo wa kuacha yale mambo yake ya ovyo, huyu mtu hana haja ya kuacha vyakula vyake na maji yake.
Sheikh Muharram, shukrani sana. Tunaburudika, tunaelimika, tunafurahia. Allah kujalie siha njema, tuendelee kuburudika na hivi ambavyo unaviona.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na mtazamaji wa Africa TV2, ukitazama muda wako wakati utakuwa umekwenda. Nafahamu shauku na hamu mlokuwa nayo kuendelea kusikia haya ambayo tunayaongelea, lakini Africa TV2 tuna vipindi vingi hapa. Kwa hiyo muda huu ni muda wa kupisha vipindi vingine ili tuweze kuendelea na utaratibu. Mimi na wewe tutakutana tena hapa Allah akitujalia muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya timu nzima ambayo inahusika na uandaaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Ayubu Mgema, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.